Zile zilivyotoka nikamwangalia The Rock. So unajua Rushan The Rock alivyoivaa jezi, nikasema ah, Jeruti hapa kaua. Sielewa, lakini zaona za upande mwingine za nyuma mwiko alivaa jamaa mmoja mfupi beki wao.
Lumato.
Yani dela si dela, jinsi haieleweki. Ule msalaba si msalaba. Yani kuna namna nilikuwa sielewi. Kwa hiyo ni matokeo makubwa sana kwa jezi zetu. Hata za ambazo walizofanya ujinga ujinga wao. Naona zijitetea nazo ni nzuri. Yani hawana pa kukimbilia wao. Kwa hiyo matokeo makubwa sana kusubiria jezi nzuri zimetoka uzi wenyewe. Jeruti ametuletea kitu gani leo? Ah.
Dodoma pa kuelekea katika uzinduzi wa jezi za Simba Sports Club, lakini isivyo bahati, ndio maana nakwambia kwamba milima haikutani, lakini binadamu wanakutana. Leo nimekutana na Lumato, SEMAJI LA MCHONGO, ambapo wengi wanamuita Ahmed Ali Part 2. Ngoja tuone yeye ana lipi la kutunena nasi kuelekea hii siku ama huu muda ambao tunaenda kushuhudia hapo ndani katika huu uzinduzi wa jezi za Simba Sports Club. Lumato, heri.
Naam. Heri kabisa. Heri na furaha leo jezi zinatoka mpya, tunaziangalia, tunazisufuria. Yaani tunasubiria, yani leo na furaha kweli kweli yani.
Furaha tumetoka wapi ndugu yangu?
Naam.
Furaha tumetokea wapi?
Si baada ya jezi zinatoka mpya. Ah. Kwa kweli nimekuja hapa kwa kweli, yani niko very excited sana kusubiria jezi. Yani ndio maana nguo niliyovaa sijavaa hata singlet ndani. Ni kusubiria tu itoke jezi, nivue hii nivae afu niondoke nyumbani.
Umevaa mawako wako yanaitwa.
Hii mang'aong'ao. Sio mang'ao, mang'aong'ao.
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 Hatari kabisa.
Si baraha bwana.
Tunaenda kushuhudia namna ambavyo mnaenda kuzindua jezi zenu za msimu 2025 2026. Shauku yako ipoje kuelekea katika hichi kipengele cha leo?
Shauku ni kubwa sana kwa hasa sisi ambao mashabiki tunashabikia Simba. Tushaona jezi za timu pinzani ambazo zimetoka, zina uzuri wake na zina ubaya wake. Sitasubiria matokeo makubwa kupitia jezi za timu yetu. Kwa hiyo mimi niko hapa kusubiria tu jezi mpya itoke, nione jezi ya Simba uzi huu hapa. Jeruti amefanya kitu gani humu? Sijui naelewa ya. Kwa mimi Jeruti hajawahi kukosa.
Hajawahi kukosea.
Yaani kwanza ile pre-season zilizotoka tu zile pre-season tu. Yaani zile pre-season za jezi. Da! Sababu za jezi zile zilivyotoka nikamwangalia The Rock. So unajua Rushan The Rock alivyoivaa jezi, nikasema ah, Jeruti hapa kaua. Sielewa, lakini zaona za upande mwingine za nyuma mwiko alivaa jamaa mmoja mfupi beki wao.
Lumato.
Yaani dela si dela, jinsi haieleweki. Ule msalaba si msalaba. Yaani kuna namna nilikuwa sielewi. Kwa hiyo ni matokeo makubwa sana kwa jezi zetu. Hata za ambazo walizofanya ujinga ujinga wao. Naona zijitetea nazo ni nzuri. Yaani hawana pa kukimbilia wao. Kwa hiyo matokeo makubwa sana kusubiria jezi nzuri zimetoka uzi wenyewe. Jeruti ametuletea kitu gani leo? Ah. Yeah, mimi haya ni matokeo yangu makubwa sana.
Kuna sample zilichujishwa, bila shaka umeweza kuzishuhudia, wengi wakisema kwamba huenda zikawa zenyewe katika siku hii ya leo, na wapo ambao walitoa comment mbalimbali katika hizo jezi. Hata kama ingekuwa mfano tuseme ndo zenyewe, wewe ungepiga kura gani kuelekea katika hizo jezi ambazo zimeweza kuonekana?
Waliofanya hivyo kwanza yani hawana nia njema na timu ya Simba. Sababu ile ni sehemu ya biashara, alafu kufanya vile ni kukatisha moyo mdhabuni Jeruti. Kwa maana Jeruti atumia akili kubwa sana, niona alikaa kimya akasema jamani, msijali wana Simba. Jezi mpya inakuja wala msijali. Kwa hiyo mimi waliofanya vile kuvujisha si hizo jezi na nini, mimi kwa kweli siwezi kuwazungumzia kwa sababu hawana nia njema na timu ya Simba. Yeah.
Lumato, kuna wengi wanasema kwamba kuto kujiamini ndo kunafanya mnapeleka mbele tukio lenu. Mlianza siku ya Jumatano lakini leo hii mmekuja kufanya siku ya Jumapili. Ni kweli kwamba ni kuto kujiamini kwenu kuweza kuzindua hizi jezi ndo kunafanya kupeleka mbele?
Sasa hiyo ni viongozi ambao wanaojua namna gani kwa nini walipeka mbele, kwa sababu sisi kama mashabiki tunasubiria viongozi tamko la wanasemaje, kwa nini tumepeka mbele? Kwa sababu hatuwezi kujaji kwamba tumeweka mbele kwa sababu yani mimi kama ndio shabiki sasa niseme kwa sababu tumefanya hivi, mimi sina details zozote za kusema kwamba kwa nini tumepeka siku mbele, lakini wanaojua ni viongozi. Lakini sisi kama mashabiki tunapokea kwa sababu ndio timu yetu sasa. Kwa kupeka mbele ni utaratibu wa viongozi, kwa nini wamepeka mbele, wamerudisha nyuma, sawa, tunalipokea.
Umetupa surprise kubwa kutuonyesha historia mbalimbali ambapo pale mmeweza kuweka ikiwemo makombe na mataji mbalimbali.
Na ni makombe kwa mengi kweli kweli, makombe pale. Makombe. Kumbe Simba ilifanya mambo mazito kama hivyo. Unajua mimi kushabikia mpira na miaka miwili. Yaani leo nimetimiza miaka miwili leo.
Kwa hiyo nimeshangaa makombe kumbe ni mengi. Mungu jamani, Mungu huyu. Kwa hiyo nategemea msimu huu vile vile makombe pale yatajaa mengine pale.
Zaidi ya yale cha mtoto.
Yale yani kuna nafasi iko chini pale, naona pale yataongezeka mengine pale. Kwa hiyo mategemeo ya msimu huu ni makubwa sana, na ni hata wachezaji wetu naona kuna namna hata nimefuatilia huko pre-season wanapoendelea mazoezi, mechi za kirafiki na nini, wanafanya vizuri kwa kweli. Yani ni hatari. Kwa hiyo mategemeo ni makubwa sana, makombe ni mengi safari. Yani msimu huu watu watauana. Na msimu huu ndo nitaonyesha ile ubaya ubwela part 2. Yani kuna vifo vitatolea vifo vingi sana. Watanichukia nyuma mwiko. Yes, lakini all in all huu ni mpira na sisi kama mashabiki hasa upande wa Simba tunategemea mambo mazuri kutoka kwa Simba. Uzi wa leo, mimi uzi ukitoka leo, kesho Jumatatu niko nao na content mapema saa 4 asubuhi niko nayo.
Upo nao mapema.
Yani si yani sasa damu lazima tuisifie jezi yetu.
Ulazi damu.
Yeah, lazima yeah.
Kishindo kikubwa mmeweza kutuonesha, maana mzinduzi wa hii hafla ya Simba Day mmeanza kuiania nayo kule Mafinga, na bado tena mnazidi kusonga mbele kuelekea mambo mbalimbali ikiwemo hamasa na vinginevyo kuelekea katika ujio wa haya mambo yote katika msimu huu kuelekea katika ligi mpya 2025 2026. Kuna salamu gani ambayo mnaituma?
Hii kwanza viongozi kuweka wiki ya Simba Day ni kutanisha kwa pamoja kwa sababu mpira ni sehemu moja ya kutanisha tofauti tofauti, hasa matawi. Sababu unajua tunapokuwa kama kwa mfano pengine pale Mwembe Yanga tutakuwa na bonanza. Viongozi wamesema kuna bonanza itatokea pale. Kwa hiyo leo bonanza, lengo la bonanza kuweka watu kwa karibu pamoja, kushirikiana, kupendana, sio kukamiana. Kwa sababu sasa hivi imekuwa kama kuna ligi ambayo matawi na matawi yanakuwa hawaelewani. Ila ni timu hii.
Moja.
Kwa hiyo ni nzuri kukutanisha kwa pamoja na kuanza sasa kuitia moyo timu yetu na kuweka upendo. Ndio maana tarehe 3 kuna ligi ya kati ya vibonge mabonge mabonge ipo. Hiyo yote kwa sababu ya kunogesha, kuweka happiness, yani kuweka yani siku ya kufurahi.
Na utakuwemo?
Mimi nitakuwa mimi zote.